Zaidi ya wakazi 8,000 wa eneo la Ngaka wameanza kunufaika na hospitali mpya iliyojengwa kupitia ushirikiano kati ya serikali ya kaunti ya Makueni na shirika la World Vision katika kaunti ndogo ya Kibwezi Magharibi. Hospitali hii iliyogharimu takriban shilingi milioni 123 inalenga kupunguza kwa kiwango kikubwa visa vya wanawake kujifungulia nyumbani.
Wakazi wa Ngaka na maeneo ya jirani hulazimika kusafiri umbali wa zaidi ya kilomita 40 kutafuta huduma za afya kutokana na ukosefu wa kituo cha matibabu kilicho karibu. Hali hiyo ilichangia kuongezeka kwa visa vya kina mama kujifungulia nyumbani kutokana na changamoto za usafiri na ukosefu wa uwezo wa kufika hospitalini kwa wakati.
Napata mbeleni before tujengewe hii hospitali, ilikuwa distance ya kwenda mama kujifungua ilikuwa mbali, kutoka mahali niko hadi hospitali yenye iko karibu ni around 40 kilometers.
Lilian Mtuku, mkazi wa Ngaka na mama wa watoto watano, anaeleza kuwa katika kujifungua mtoto wake wa hivi karibuni alikaribia kupoteza maisha yake baada ya kujifungua njiani alipokuwa akielekea hospitalini.
Nilipatwa na kuumwa, nikaita CHP wangu na hapa si pale, mtoto akatokea kwa njia. Hapo nilipatana na changamoto sana juu mtoto, zile nguo za mtoto zilibaki ndani. CHP akabeba mtoto kwa mkono, tukaenda hospitali yenye iko mbali inaitwa Fololo. Saa hii niko na furaha sana juu tuko na hospitali iko karibu.
Ujenzi wa hospitali hiyo umegharimu takriban shilingi milioni 123 na imeleta nafuu na matumaini mapya kwa wakazi wa eneo hilo. World Vision inasema vifo mara nyingi husababishwa na kuvunja damu kutokana na ukosefu wa huduma za kitibabu na wataalamu wa afya. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jr amesema kuwa ushirikiano hasa katika kipindi ambacho serikali za kaunti zinakabiliwa na changamoto ya upungufu wa rasilimali za kifedha ni muhimu kwa wakazi.
Afya si kitu ambayo unauza ukiwa naye. Afya ndio inakuruhusu ufanye kazi. Kama huna afya, kama umekuwa mtoto mdogo na hujaanzia vizuri, kuna shida ambayo hautakuwa vile inatakikana. Kwa hivyo mambo ya afya tunatilia maanani.
Tumehakikisha madaktari wamepostiwa hapa kwa sababu nyumba zao ndio hizi zimejengwa. Kwa hivyo hii ni hospitali ya kisasa ambayo iko na mashine na vitu na vifaa ambavyo haviwezi onekana hospitali nyingi Makueni, hata kaunti zingine.
Ujio wa hospitali hii unaashiria mwanzo mpya na matumaini kwa wakazi hawa wa Ngaka na maeneo yaliyo karibu. Brian Nzioki, NTV Adhuhuri, kaunti ya Makueni.